Dodoma ni miongoni mwa miji inayoendelea kukua kwa kasi, ikijumuisha uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa barabara, majengo ya serikali na huduma nyinginezo. Kama utabahatika kufika jijini Dodoma, basi sina shaka utashuhudia ukaribisho wa mandhari nzuri za majengo ya kupendeza na barabara zilizojengwa ama zinazoendelea kujengwa kwa ustadi na hadhi ya makao makuu. Ni mji mkuu wa Tanzania na Watanzania wengi wanatumia fursa hii kufanya biashara inayowaingizia kipato kutokana na wingi wa watu toka maeneo mbalimbali nchini. Waswahili wanasema kizuri hakikosi kasoro. Dodoma licha ya kufanikiwa katika nyanja hizo na hata kuwa na miundombinu bora ya maji safi na salama, pia na uwepo wa visima, lakini hilo halijaondoa vilio vya uhaba wa hitaji hilo katika baadhi ya mitaa. Wengi hawajafaidi utamu wa jiji kwa kupata maji safi na salama kwa muda mrefu. Na habari kubwa ni kwamba idadi ya watu na shughuli za kijamii zinaendelea kuongezeka kila siku. Hapa ni Ilazo, ni moja ya mtaa uliopo katikati ya jiji la Dodoma, lakini wakazi wa eneo hili wanalazimika kutumia maji yasiyo salama ili tu kukidhi mahitaji yao, na wakati mwingine kununua kwa majirani kwa gharama kubwa zisizo rafiki. Hali hii imedumu kwa zaidi ya miezi 8, wakazi hawa wakikosa upatikanaji wa maji safi katika mtaa wao, na hata yanayopatikana utokaji wake umekuwa wa kusuasua na kusababisha ugumu wa maisha kulingana na mahitaji ya kila siku.
Changamoto ya maji imetuathiri kiwango kikubwa sana. Hasa wanawake, asilimia kubwa hatufanyi kazi nyingine. Ikitokea ni kazi ya maji, ni hiyo hiyo kutwa nzima, asubuhi mpaka jioni kuteka maji. Ni ya kwako tu, unaweza kwenda unangojelezea maji kule, unateka maji, foleni ni kubwa. Ni kubwa, mtu unapeleka ndoo saa 12, unakuja kuchota saa 8, saa 7, saa 9, saa 10 ya jioni.
Yaani idara maji kama kuna tunapigia simu mara nyingi wasema, lakini bado maji ya shida sana. Yaani maji hatupati. Wasema mara machache, mara ndo hivyo. Yaani tuna changamoto sana ya maji. Karibu mwaka miezi 7 au 8 hivi. Yaani maji ndo, yani ndo kila kitu, nadhani mnajua bila maji ni uhai.
Hata hivyo, wanadai mara nyingi wamekuwa wakipeleka malalamiko kwa mamlaka husika bila mafanikio, huku wakipata ahadi zisizotimia kwa wakati. Na sasa wanaiomba serikali kutatua tatizo hilo linalowagharimu, wakidai kuwa wanalipa bili bila kupata maji.
Kwa kweli wakazi wa Ilazo sasa hivi ni tumekuwa wengi na changamoto ya maji imeshakuwa ni nyingi sana. Yaani maji yanaweza katoka kwa mwezi mara moja au mara mbili. Yaani mara nyingi sana huwa tunatumia maji ya kisima, na maji ya kisima huwa ni sio salama. Angalau hata kama kuna mgao wa maji watoe, kama ni wa asubuhi wapate, kama ni wa usiku wapate, ni wa mchana wapate. Ila na sisi tuhakikishe tunapata maji. Kwa sababu yani watu wanakuja kusoma bili, Bili yani zinakuja lakini maji ni hakuna. Kwa kweli ni changamoto.
Watu wanashindwa kufua, wanashindwa kufanya usafi, wanashindwa kufanya mambo mengi kwa ajili ya maji. Mimi nina watoto watatu. Naweza kwa siku nikatumia maji hata madumu 20, maana kuna usafi chooni, kuna kupiga deki ndani, kuna kuosha vyombo, yote yanahitajika matumizi ya maji.
Kuna hata wenzetu mtaani wana nyumba zao lakini wamehama hata mtaa kutokana na hii shida ya maji. Wamekimbia nyumba zao, wamehamia kwenye mitaa mingine. Sasa hivi kuna huo ujumbe ambao Mama Samia anasema anatua maji ndoo, anawatua ndoo wa mama wa vijijini, lakini hata sisi wa mjini hapa bado tatizo hili ni kubwa sana. Tunaomba serikali itusaidie jamani, tumechoka kununua maji, tena tunanunua kwa bei kubwa sasa hivi.
Ni utaratibu wa kawaida kwa nchi kuwa na eneo kama hili, lazima liwe na viongozi.
Wao wanakiri kwamba wizara iliwahi kuahidi kupeleka huduma ya maji kupitia miradi mbalimbali ukiwemo wa visima vya maji kwenye kata ya Nzuguni na baadhi ya miundombinu ilikuwa imeshakamilika. Lakini mpaka sasa hakuna kilichotimia na sintofahamu inaendelea kuishi pamoja nao.
Lakini pia nishawaita DUWASA, tukaja hapa tukaongea nao hapa ofisini, wakaahidi kwamba maji tutaleta. Na nashukuru siku ambayo tumewaita hapo, kesho yake maji yalitoka mengi. Ina maana kwamba kwa hiyo wanajua kwa nini tunapowaita ndo maji yanatoka. Kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo mimi niombe DUWASA wajaribu kuangalia mfumo mwingine wa kuweza kuchimba visima. Kwa mfano mimi nijitolee mimi mwenyewe, waje wachimbe maeneo tunayo ya OS, waje watafute wachimbe nani visima, ili watu pale wawe hata kuuza basi wauze, kuliko kutegemea haya maji ambayo yanakuwa ya mgao. DUWASA wajipange. Wasipojipanga, huu mji wa Dodoma utaendelea kuwa na uhaba wa maji. Na mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma lina wageni wengi ambao wanaoingia na kujenga na kujenga. Kwa hiyo wamezidiwa na watu.
Waswahili wana mambo, waliwahi kusema ndondondo si chururu. Ongezeko la wageni haliakisi msemo huu upande wa ndondondo, kwani chururu imetamalaki.
Kwenye sekta ya maji, tuliendelea kufanya uwekezaji mkubwa uliotuwezesha kukamilisha miradi 506 ikiwemo 436 ya vijijini na 70 ya mijini yenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 5,754,340. Hivyo tumeongeza wastani wa upatikanaji wa huduma za maji hadi 88% mijini na 77% vijijini. Aidha, tumepata dola za Marekani milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi jiji la Dodoma. Ndugu wananchi, tukumbuke kwamba kila tone la maji lina gharama. Ni wajibu wetu kulipia maji jinsi tunavyotumia. Kwa upande wa watendaji wa sekta, hakikisheni mnaendelea kutoa elimu kwa jamii na kuchukua hatua stahiki ili kulinda vyanzo vya maji.
Jiji linaendelea kupokea wageni wanaohamia kutoka mikoa mbalimbali ya nchi. Hivyo idadi ya watu pamoja na mahitaji muhimu ikiwemo maji yanaendelea kuongezeka kwa kasi na kesi za uhaba wa upatikanaji wa maji zinaendelea kuongezeka. Je, lini tatizo la maji litakwisha wakati bado mji unaendelea kukua kwa kasi? Wakati utaongea. Hii ni TMC News. Mimi ni Agnes Peter. Karibu Dodoma, makao makuu ya serikali na mji mkuu wa Tanzania.